Tunashukuru sana kwa groupe Enendeni Ministry yenye kupatikana kati ya vijana, kundi la vijana kutoka wenye kupatikana Ulaya na Afrika, kwa msaada ambao wanaletea wasichana wetu wanaosoma katika shule mbalimbali hapa kwetu Mshimbake, ili wawasaidie kiinjili na kijamii. Antuka tunashukuru sana na tunawatakia heri na faraja, ili siku ingine mtutumie vitu vingine vyenye kuwa zaidi ya hivi, tunaweza tukavipokea kwa mikono miwili, na Mungu azidi kuwabariki zaidi ya ile kwa kutuwazia mambo kama hayo, kutukumbuka sisi wa Afrika na hapa Mshimbake binafsi. Asanteni sana.
Asante sana kwa Enendeni Ministries, vijana ambao wako nchi za Ulaya pia na Afrika na Asia kwa kuweza kutuma hivi vitu. Hizi ni pads. Pads hizi zinatumika kwa ajili ya wasichana, na hapa Baraka kuna shule nyingi ambazo zitafaidika kupata hizi pads. Watoto wa Baraka wengi wasichana wanaishi kwa kutumia vitambaa, milembe, ili wakiwa kwenye siku zao wanatumia vile. Sasa vinakuwa na matatizo sana kiafya. Kwa hiyo Enendeni Ministries wakaamua kutuma hizi ili ziweze kuwasaidia. Na hapa niko na wasichana ambao watakwenda kuongea kidogo kulingana na hiki ambacho kinafanyika hapa sasa hivi. Jina lako nani?
Riziki Said.
Zungumza kidogo juu ya kupokea hizi pads.
Tunashukuru sana kwamba ulitutumia hivi, hatukuwa na hivi, ulitusaidia kwa msaada wenu. Tunaomba kila siku mwanzo tusaidia. Hatukuwa na hivi, tulikuwa tumia kwa bikama, ndio maana tulishukuru sana kwenu, asante.
Tunashukuru sana kwa msaada wenu ambao mmetutumia. Mbele tulikuwa natumia vikama, lakini tunashukuru sana, nyingine siku muzidi kututumia hivi.
Kwa majina naitwa Brigitte. Tunashukuru sana kutumia hivi. Siku mingi tulikuwa tumikisha vitambala. Tunashukuru sana kwa msaada wenu. Tena siku zingine mzidi kutuongezea. Tunashukuru sana.
Blessing Chaline. Tunashukuru sana kwa na hivi. Siku nyingi tulikuwa tunatumia vitambaa.
Ule mwetu tunaita anakuja anapewa na tunamkoshe bale wenye bali habatakuwa pale, tutajua fulani akuwepo na tutajua kile cha kufanya baadaye. Melania pitia.
Hapo moja moja.
Ni moja moja.
Moja.
Mawazo presente bawili. Anayegawa hapa ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule la msingi Mshimbaki, anaitwa Wilonja Sende Simon. Berta, c'est déjà? Bon, Berta. Berta. Haiko. Faida.
Leta huyu.
Bangali kuepe mnani.
Epe Atanga.
Jina zinagonga.
Atanga. Epe Atanga. Epe Katanga. Faida. Alphonsine Mkanwa. Sifa Anyanga. Mwelesha Bobasha.
Vite mademoiselle.
Mbio mbio. Lesa Kiza. Mlasi Monga. Rusia Justin. Tunaenda na shule la Akomba. Mawazo Abedi. Madame ufungule ingine. Maua Baruani. Josephine Catherine. Veronique Akili Ali Kidimwe. Veronique Aliki.
Eto Mwangashi. Eto Mwangashi. Mateso Ilembo. Ongwa Mwangashi. Ongwa. Il faut répondre. Ekyochi Ilembo. Sabina Ebengo. Marceline Amani. Pendeza Choma. Maria Imani. Hapana kutikia jina yenye iko yako. Kesho tena akuya sasa mimi sikupata. Mwajuma Omari. Sofia Ese. Rosa Malango. Eto Asende. Au jibi yake.
Ujue sema kuitika.
Josephine Baonda.
Ye. Huyu Aisha pata.
Bado hayapata.
Haiko.
Josephine Victory. Ni mtoto wa kuzaliwa leo akomba aliongezea. Josephine Victory. Ngena Lobwela.
Mutasukuma directeur.
Kashindi Idi. Inawezwe. Rosa Biaombe. Etonyemia. Etonyemia Msambia. Bo Goderive Neema. Mi kuna pana mimi niko na koshe. Sara Atete. Sara Atete. Il faut répondre. Anna Mabundo. Anna Mabondo. Absente.
Mimi kwa jina naitwa Vumilia Isa. Mimi ni madame wa hapa Mshimbake, epe Mshimbake. Tunafurahi sana kupokea hii msaada ambao mnatutumia, ambayo inasaidia sana juu kwetu tuko na magonjwa mingi ambao tunapataka sana sisi wanawake kwa kutumia vitambaa fulani fulani njoo ya kutumikisha kwa hiyo wakati. Na kwa jinsi mlijisikia kutusaidia na hivi vitu, tunafurahi sana na tunashukuru sana kupokea huu msaada wenu. Huu msaada wenu ni wa maana sana kwetu juu unatusaidia magonjwa mbalimbali ambayo tunazoea kupata huku kwetu kwa kutumia vitambaa. Watoto wanalogota vitambaa fulani tu chini, anakunja na anavala vile. Lakini hivi vinakuja vitatusaidia sana ili tusipatwe na hiyo magonjwa.
Tumeshukuru sana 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 ndugu zetu kututumia misaada kama hii sisi vijana. Kwa nini tunaishi huku mahali hivi? Kwanza kuvipata ni shida, shida kabisa, bila hela haujawa nacho, na sio kila mtu anajua thamani ya hichi kitu, kwa sababu ndio safari ya kwanza vinamfikia. Ebane, kwa kwaya Mshimbaki vijana tumeshukuru tena,
Hawa hapa ni waimbaji. Waimbaji pia niliwahi kukutana nao kipindi fulani wa kwaya ya Mshimbaki, na hizi pads ambazo wamezipata zimetoka kwa vijana kama nyinyi vile vile, kama sisi, na wao pia ni waimbaji wainjilisti wa Enendeni Ministries.
tumeshukuru sana, tunawapenda sana ndugu zetu.
Ya, kwa hiyo wamefanya hivi ili kuweza kuwasaidia ndugu zetu, sababu tunajua huku kwetu wasichana wengi
Ebane, maisha mabaya sana vikama.
wanatumia milembe. Sasa
Inaleta mainfection.
ya wala. Kwa hiyo kupitia hizi hapa Zitawasaidia. Okay.
Tunashukuru sana.
Okay. Asante sana.
Okay, hapo waendelee.
Asante sana kwamba msiishie pale, muendelee kuwakumbuka. Nafikiri namalizia hapa hapa. Hii ni Tanganyika TV, Mshimbake Baraka. Usikose kushare, kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel ya Tanganyika TV, maana tuko tunaenda tunafanya fanya hivi na tunapanda panda tu sana. Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town, DJP KM Le Pro Elfas Kibenge yuko nyuma ya kamera. Mtawaambia nini kwa pamoja vijana wa Enendeni Ministries?
Tunashukuru sisi vijana wa Mshimbaki.
Na salamu zetu ziwafikie.
Sawa.
Popote mlipo dada.
Okay, asante.
Doido.